Wangu wa Kenya, clans wangu wa diaspora, natumai mko wazima popote mahali mlipo dunia mzima. Hata mimi niko sawa, nashukuru Mungu ametulinda. Kwa majina anajulikana kama Musa the King of Roofing. Niko kwa site kama kawaida, ukiangalia tunapigilia mabati ya versatile, mabati ambayo imetoka kwa kampuni ya MRM, na ukiangalia tumeanza kupiga finishing yetu polepole tukisonga vizuri, na ukiangalia niko kwa site pande ya curve. Ukiangalia niko pande ya curve, ukiangalia hii ni curve ambayo tuliweka fascia board na tukatumia 2 by 1 kunja kwanza hii curve yetu ndio ipate kupelekana vizuri. Na ile kitu ambayo inafanyanga niweke 2 by 1 kitu ya kwanza kabla sijaekelea fascia board, hii 2 by 1 ya Blue Gum inanisaidia, inashikilia hii fascia board wakati ambao tunaifinya hii fascia board ichore hii curve, tunawekanga 2 by 1, na hii 2 by 1 inanisaidia wakati ambapo nafunga screws ambao tunatumia kufunga hapa ndio ishike hii 2 by 1. Blue gum huwa inakuwa strong kushinda pine kwa kufuruta curve kama hii ama fascia board kama hii kushikilia inakuwa mzuri sana, na ndio maana ninatumia 2 by 1 na natumia fascia board ya half by 8. Na hii fascia board uzuri yake ya kuweka half inanisaidia wakati ambapo naikunja hii curve haitachora zile utakuta ati ikiwa imepiga piga makona. Juu saa zingine ukienda kukunja fascia board ikiwa nzito, ikiwa imejaa ile 1 inch haiwezi jikunja, lakini ikiwa umepunguza hii gauge ikiwa at least nyepesi, alafu ukute hiyo fascia board hata ikiwa imekauka sana, alafu upunguziwe hii gauge ikuwe nyepesi kabisa, itakuwa inasaidia hii curve yangu inajikunja venye nataka. Hata nikitaka kukunja ikuwe zaidi, inaweza enda juu ile fascia board nyepesi vizuri. Na leo ninaekelea bashboard ambayo tunaita bashboard ni mabati kama hii. Bashboard ni mabati kama hii, na hii mabati kenye inafanya niweke bashboard hapa hivi kwa hii curve. Kitu ya kwanza inanisaidia wakati ambapo tumeweka hii mabati yetu ya versatile, tumeikunja, ndio at least hii maji ambayo inateremka hapa hivi isikuje kuharibu fascia board. Sasa inabidi tunaileta tunaikunja, ndio hii maji ikikuja inakuja inapita hapa kando, inamwagikia kwa gutters. Kama kuna gutters ambayo tutakuwa tumeweka itamwagika huko, lakini isipate kumwagika wapi? Kwa fascia board. Juu ikimwagikia kwa fascia board inaharibu, inawasesha ile ambayo juu hiyo maji itakuwa ni mingi na itakuwa ikinyesha inamwagikia. Lakini wakati ambapo unaikunja hii mabati, tunaikunja kwa design fulani ambayo ukiangalia tumeileta na tukaikunja vizuri na ikakuja hadi ikatoshana na hii fascia board yetu, ndio ipate kupeleka hii maji ipite huku kando. Na kenye inafanya tuweke bashboard itasaidia inafunika mahali ambao tumekata mabati ndio isionekane vibaya. Nataka ni kuoneshe sambo. Hebu nishikie hapo juu. Haya, sasa ukiangalia venye nimewekelea imeitoa vizuri sana. Ndio hii mkato ya mabati, hii mahali ambayo tumekatakata hapa mabati isipate kuonekana hizo mkato, jitafanya haitaleta picha poa, lakini ukiekelea bashboard inafunika zile mkato, na bashboard ndio ipate kujikunja, lazima uhakikishe umeikata kidogo na design fulani ndio isionekane ikiwa ati ile kazi ambayo umefanya si mzuri. Kwa hivyo hii tunaita bashboard, pandisha juu kidogo. Hii tunaita bashboard, na bashboard inasaidia at least wakati ambapo nakuwa namalizia ile finishing yangu, nyumba inatoka moto kabisa. Haya, na tunafunga na screws, tunatumia kufunga na screws, na kenye tunafunga naye ni drill ambayo ni ya cordless, si la kuwa ati uko na mawaya waya, tunakuta unasumbuana na mawaya waya hapo huku juu na hapa ni juu ya roofing. Kwa hivyo tunahakikisha tuko na cordless na tunafunga na screws za 1 inch, na inasaidia at least wakati ambapo tunafunga hii bashboard yetu. Hii bashboard ukifunga unakuta sasa inalalia kwa fascia board vizuri. Juu inafaa ukifunga unafunga penye unahakikisha hii bashboard haijapiga makona mingi, ndio wakati ambapo utakuwa umemalizia hiyo kazi yako unakuta kazi imetoka vizuri kabisa, ndio isipate kufura. Sasa tunahakikisha tunaikaza venye inafaa, alafu tunafunga na screws za black ndio isionekane hizo mahali ambapo tumefunga. Sasa tukifunga screws unakuta sasa hii screw inafanana na mabati na hii mabati yetu, na tena inafanana na hizi mabati ambayo tunatumia, na inafanya itoke vizuri kabisa. Sasa hii bashboard inazuia mabati isionekane hizo mkato, na bado inatoa nyumba itoke vizuri kabisa.
Tunahakikisha tumeikaza vizuri ndio isionekane ati ikiwa kuna mahali unaona imebondeka bondeka. Tunahakikisha kitu ya kwanza tumeikaza vizuri ndio ipate kulalia ile fascia board, ndio ipate kulalia hii fascia board yetu, na inasaidia tena hii mkato na bado inafanya hapa itoke vizuri, na inasaidia hii fascia board yetu ikuwe na design fulani, ikuwe na hizi step tatu, na bado hapa kwa bashboard iko na ka step yake. Sasa hiyo kitu itakuwa inatoka vizuri kabisa. Okay, sasa tukiangalia pande hii, hii bashboard yangu imekuja na ikajikunja, na ukiangalia hii mabati venye nimewambia, hii mabati inafaa inaleta maji isiingie kwa fascia board, inazunguka kwa hii mtaro ambayo mahali tumeileta mabati yetu tukakunja. Juu kama tu hatujakunja hapa, ingekuwa maji inaingia ndani na itawasesha hii fascia board ambayo iko saidia ama itawasesha hizi mbao. Sasa tunajaribu kuzuia at least hii maji isipate kufanya nini, kuharibu hizi mbao, na tena tunaangalia hii kazi yetu tukimaliza itakuwa inatokaje. Kwa hivyo ndio maana tunahakikisha hii kazi ya roofing, ndio maana nawaambia pale lazima ukuwe makini, uhakikishe ukifanyia client kazi, uhakikishe unamfanyia kazi safi kabisa, yaani unahakikisha kenye umemfanyia ameridhika kabisa, na inafaa kuwa kenye uliitiwa itoke venye inafaa. Na uzuri ya kufunga na screws, screw inakaza, si kama kupiga msumari. Screw inakaza, na uzuri ya screw kama umeona hujaekelea vizuri, unaweza fungua na uweke vizuri na ufunge tena. Kwa hivyo ndio uzuri ya kutumia screws. Hiyo ndio uzuri ya kutumia screw. Juu screw inakusaidia unafanya ile kazi yako inakuwa smart. Hakuna mahali utakuwa na doubt kidogo, utasema sasa nimegonga msumari ndarudi kufungua aje? Na msumari ukigonga kwa bashboard kama hii na ukute hujainyorosha vizuri, urudi ung'oe tena, unakuta sasa ile bashboard unaharibu. Lakini ikiwa ni screw unaifungua tu kama sasa, kwa mfano tukitaka kufungua hii screw unaifungua tu vizuri na bashboard inabaki ikiwa sawa, unaweka venye unataka, yani ipate kutoka vizuri venye inafaa. Unaona? Hiyo ndio uzuri ya kukuwa na tools. Tools kwa kazi ni kitu ya maana sana. Juu hata ukiambiwa ukiitiwa hata kazi yoyote, bora uko na tools unafanya vizuri. Na ukiwa na tools si kama kujiforce. Najua saa zingine kama una tools ukifanya kazi unakuta ile kazi hufanyi vizuri. Kama kwa mfano saa hii kukata mbao, tuseme kwa mfano unakata mbao kama unakata na msumeno. Ukikata na msumeno ukosee, unakuta fundi anasema ah, wewe gonga hiyo hiyo kitu inachokesha. Lakini ukiwa na circular unakata venye unataka, yani unaweza fanya kazi mzuri. Ndio juu wakati ambao unakuta hujakata vizuri unaweza kata tena vizuri, juu choki, juu uko na tools za kutosha. Kwa hivyo fundi ni tools. Fundi ukiwa na tools kazi inafanyika vizuri na utafanya upewe kazi nyingi sana juu ya kuwa na tools, na tena kazi yako inapendeza sana eh. Kwa hivyo mtu ukiwa na tools ni mzuri ufanye kazi yako itoke vizuri eh.